Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Bizoza Media. Kama ndo mara kwa kwanza basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mange Kimambi aibua mambo mengine, na leo hii ameweza kukiri kwa makosa yote ambayo aliweza kuyafanya na akisema kwamba sikutegemea kuweza kufanya haya yote na sikutambua kama hiki ninachokifanya kitakuwa kinawaathiri watu wengi, hivyo napenda kuchukua nafasi ya kuweza kuomba msamaha kwa kila mtu ambaye niliweza kumkosea na niliyemfanya akaishi katika mazingira magumu. Kiukweli naumia sana pale ambapo ninaposikia watu wakitoa malalamiko makubwa, na kwa upande wangu natamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa, na mimi binafsi nitahakikisha kila nililoweza kulifanya baya basi liweze kwenda kuwa sawa, kwa sababu watu wengi wanatamani kuweza kuona amani ikitawala katika kila pande za dunia, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, kwa sababu mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Mimi nikwambie kitu kimoja ni kwamba natamani kuweza kuhakikisha kila ninaloambiwa liweze kwenda vile ambavyo vilivyopangwa, ila nashindwa. Ninachotaka ni kuelekeza ni kitu kimoja kwamba sote sisi ni Watanzania na yatupaswa kuweza kupendana na kupeana heshima za hapa na pale. Hicho ndio kitu pekee ambacho binafsi najivunia, na naomba mnisamee kwa kila kitu ambacho kilichoweza kutokea, kwani mimi si mtu ambaye niliyekamilika, hivyo napaswa kuweza mniombee msamaha kwa sababu mambo mengi yameweza kupitia, yameweza kunitokea katika maisha yangu, hivyo natamani kuweza kuona kila kitu kinakwenda kuwa sawa. Na kuna vitu vingi Mange Kimambi aliweza kuviongea kisha akasema kwamba natamani niweze kurudisha siku nyuma ili kuweza kutamani yale yote ambayo niliweza kuyafanya yasiyo na kipaumbele, na binadamu tumeumbiwa makosa, hivyo naomba nichukue nafasi hii ya kutoa shukrani zangu na kumwambia kila mtu niliyemkosea aweze kunisamehe, kwani mimi ni moja kati ya mtu pekee natamani kuweza kuona maisha yangu yakibadilika na kwenda tofauti vile ambavyo watu wamekuwa wakinitarajia. Binafsi naumia sana kuweza kuona watu wengi wamekuwa wakiniataki kwenye kila jambo. Naumia sana, naomba muweze kunisamehe katika kila jambo ambalo linalolipitia. Na mashabiki wameweza kupokea vizuri na wakisema kwamba natamani kuweza kurudisha siku nyuma ili uweze kutambua makosa yako, ila leo hii nimetambua kwamba wewe ni mtu ambaye unatamani kuweza kuona kila mtu anaishi na amani, lakini ulitumia nguvu kubwa kuweza kuhakikisha kila kitu kinaingia katika mambo ambayo sio sahihi, ila kwa vile umetambua kosa lako, basi Mungu wa mbinguni aendelee kukupigania na kusimamia. Tunaamini katika hili, basi utakuwa umejifunza mengi sana kupitia sisi. Na mwingine akamwambia kwamba asante kwa kutambua kosa lako, Mungu aendelee kukupigania na Mungu aendelee kukusimamia katika kila hatua ya maisha ambayo unayoipiga. Hicho ndio kitu pekee mara zote tumekuwa tukikuombea wewe kipenzi chetu. Mungu aendelee kukusimamia na aendelee kukubariki katika kila hatua ambayo unayoipiga. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi ni kusihi kitu kimoja, kama ndo mara kwa kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.